Hey, baby girl. Niaje? Shika tano. Unasoma nini?
Mimi mama leo nisome kuhusu sheria.
Ati sheria?
Si ndio law? Sasa wewe ukinitaka alafu kae nikaa unakuja na fujo, utabebwa na masanse.
Ni sawa, mimi niko na PhD ya mapenzi. Achana law, mimi niko na PhD ya mapenzi.
Lakini sasa unajua mapenzi ni mapenzi, law ni ina sheria mkononi, utabebwa hadi mbele.
Wewe achana mambo ya law. Wewe tu focus kwa mapenzi.
Acha nisome bana, unanidisturb.
Ati
Unajua mimi ndo macho ya nyumbani kwetu.
Wewe ndio macho ya nyumbani na mimi ndio taa.
Aki achana na mimi tafadhali. Niache tu please.
Utasoma usiku.
Nataka tu peace of mind nisome.
Utasoma usiku.
Ah, nitasomea wapi usiku?
Wacha tuende pub leo.
Aki achana na mimi.
Si niko na form.
Si achana na mimi.
Niko na form.
Achana na mimi, sitaki form zako.
Niko na form.
Niachilie, sitaki story zako mimi.
Sasa unataka kusema unataka kusoma.
Eh, mimi Nenda mbali.
Utasoma uende wapi? Uende mbali wapi?
Nitakuwa lawyer.
Kwani mimi niko si mimi niko na PhD.
Wewe achana na PhD.
Salim, Salim again, Salim.
Yes.
Nitakuita mara ngapi Salim? You are the one again, Salim. Hii shule wanakuita tu Salim, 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 Salim. Kila wakati ni Salim. Wewe kazi yako ni kudisturb the freshers wenye wamekuja. Ni wewe kazi yako ni kudisturb, si ndio? Unaona mwanafunzi anasoma, unakuja unamdisturb. Wewe maisha kama imekushinda, waachie wenye wanajirani maisha yao iendelee. Kwani ulizaliwa lini wewe? Eh? Wewe ulizaliwa lini? Ulizaliwa siku ulizaliwa Friday?
Ile mwezi wa kiangazi.
Wewe mwezi ulizaliwa ni mbaya. Sasa angalia, unakuja mpaka kudisturb wanafunzi. Imagine ndiye amekuja mgeni, unaweza kumdisturb. Pia unataka hata uonekane kila mahali. Salim, nenda kuonya mara ya mwisho. Sasa kupatia suspension saa hii. Nimekupa suspension mara ngapi kwa hii shule?
Mara nyingi.
Mara nyingi. Tena unataka nikupatie nyingine? Ama nikupatie x utoke kwa shule kabisa? Najaribu nikuleta hapo nikuleta at least uachieve maisha yako mbeleni. Lakini hautaki. Wewe ni mtu gani wewe Salim? Wewe ni nani wewe? Eh? Wewe ni nani? Wewe Salim, sasa kukuona tena hapa. Sasa sawa. Enda na nisikuone tena huku. Sikuone tena kwa makosa. Wewe. Madam. Alikuwa anakudisturb hapa?
Ati ananitaka.
Anakutaka?
Eh, cha nguvu kwanza.
Anakujua?
Mimi hata simjui, ndo nimemwona leo.
Umemwona leo? Na anakutaka cha nguvu.
Anataka.
Yes. So in case of anything, kuja uniambie. Sawa sawa? Yeah, wewe usome kwa bidii, uachieve maisha yako. Unajua maisha yake imemshinda. Yako ndio inaanza. Sawa sawa? Yeah, utie bidii. Sawa sawa? Yeah, hapo ndio nataka. Ah, Salim. Salim. How are you doing?
I'm doing good.
Now I'm seeing that you are focusing now.
Yeah.
You are focusing now with your dream now.
Yeah.
Hey, maisha unajua ulikuwa umeharibu maisha ma. Unaona hivyo ulikuwa umeharibu maisha?
Niliona by the way, unajua nilikuja nikaangalia nikapata mimi ndio tegemeo.
Wewe ndio tegemeo.
Mimi ndio tegemeo ya familia.
Sio wewe ndio wa kwanza? Ndio first born. Na ulikuwa unacheza nini man? Ulikuwa unacheza nini? Salim.
Ni marafiki.
Wewe ni maisha. Nini kukaa tu unaona? Unakaa tu kidogo na badilisha haraka. Mimi nilikuwa inakubadilisha maisha man.
Marafiki.
Marafiki. Sio marafiki ndio walikuwa wanakuambia unaenda hivi unaenda unawafuata. Salim, nakwambia kitu moja. Usifuatane na marafiki. Hii shule ukikuja kwa shule, uweze kufuatana na marafiki. Kila mtu amekuja hapa na lengo lake. Wewe umekuja na lengo lako. Ukuje ukiangalia familia yako nyumbani inakaa aje. Sasa ukisoma unajua unasaidia nyumbani ama unaharibu nyumbani. Ni wewe ndio utaharibu ama utatengeneza. Sawa sawa. So sasa hii ni wakati wa kusoma. Na nimeona sasa imebadilika. Na hapo ndipo tunataka. Ndoto yako itatimia ukifanya hii. Sasa work hard, tia bidii kila wakati. Sasa ukiwa shule tia bidii. Kama unaona marafiki ni wazuri, kaa na wale wazuri. Wabaya achana nao. Sasa ni heri ukae peke yako uachieve ndoto zako. Sawa sawa. Kuliko kukaa na marafiki wengi ambao watakusaidia kwa maisha. Tuko pamoja. So angalia sasa ungekuwa hiyo time yetu tulikuwa na wewe hiyo time, ungekuwa umefocus. Sasa ungekuwa wapi? Sasa ndio unaanza sasa kufocus. Unaelewa? So ndugu yangu Salim, mimi nakwambia hivi. Maisha ni kutia bidii. Sawa sawa? Ni kutia bidii. Sawa sawa? Yeah, so sasa ni wakati wako. Tumia vizuri. Sasa Salim, na mimi nitakuendelea kukuencourage kila wakati. Siko nawe kwa hii shule. Nita make sure una achieve ndoto yako. Sawa sawa? Na hapo tutakuwa tuko sawa? Tuko sawa? Tia bidii, endelea kusoma. Sawa sawa?
Asante mwalimu.
Yes.
Mungu akubariki.
Nawe pia. Hapo nilikuwa nataka tukashoot video. Tunaweza tuende.